Unapoamua kubadilika, kanisa linakusaidia ku move on, kusogea mbele ndani ya hilo badiliko. Lakini kama hutaki kubadilika, mwanangu, kila siku itwayo leo utabaki hapo hapo ulipo. Na mbaya zaidi, kama hutaki kubadilika kiroho, hata kimwili unabaki hivyo hivyo. Ni formula ambayo ipo kabisa ya kimungu. Watu wengi hawataki kubadilika rohoni, wanataka wabadilike mwilini ili wanadamu wapate kuwaona. Nimesema usiishi kama wengine wanavyoishi. Ishi kwa namna Mungu alivyoweka kusudi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Tusome kitabu cha Waefeso. Efeso 4:23. Efeso 4:23. Biblia inasema nini? Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 23. Biblia inasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza mtu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Bwana asifiwe. Tuvue kwa habari ya namna ya mwenendo wa zamani, vile tulivyokuwa, namna ya mwenendo wetu ulivyokuwa. Biblia inasema mwenendo, lakini neno mwenendo kwa Kiswahili kingine ni kama tabia. Hebu tuivue ile tabia ya zamani. Kama kuna namna, kuna tabia ambazo unaona kabisa hizi tabia mimi kuziacha ni ngumu, jitahidi kujivua, yani zivue hizo tabia. Biblia inatuambia zivue, zikatae. Kataa hiyo tabia ambayo unahisi kabisa hii inanifanya mimi niwe mbali na Mungu, ikatae. Kuna namna ambavyo kuna tabia nyingine zinaonekana kabisa kwenye maisha yetu ya kwamba ni sumbufu, ya kwamba zinaleta shida. 4:23 kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 23. Biblia inatuasa namna ya kuvua na kuacha tabia, mwenendo wetu wa zamani. Haiwezekani ukawa umeokoka alafu mtu akaja eti akulazimishe kuiacha tabia fulani. Bado hujaokoka. Unatakiwa uiache mwenyewe hiyo tabia.